Basi ndugu msikilizaji, ni muda mzuri sana, muda mwafaka wangu leo wako leo, ili upate kubarikiwa kwa njia hii ama nyingine. Unajua kuna yale ambayo Mungu ametuandalia, kuna yale ambayo Bwana amekuandalia siku ya leo. Ningependelea umwandikie SMS ndugu yako ambaye anakusikiliza kwa muda huu, ambaye anatusikiliza kwa muda huu, umwambie hebu fungua radio Vyizigiro upate mambo yako leo. Fungua radio Vyizigiro. Oh la la. Ukimwambia upate mambo yako atasema unamshutumu. Mwambie tu afungue radio Vyizigiro, kuna baraka leo. Basi ningependelea kukwambia neno lisemalo hivi, samehe. Unasema Jack, unaita neno moja ngumu, kusamehe. Ndiyo, naleta neno lisemalo samehe. Utasamehe nani? Utasamehe wakati gani? Unajua wakati mwingine huwa ninaongea mbio mbio, lakini leo napenda niongee pole pole upate kunielewa vizuri. Utasamehe namna gani? Na kwanza kusamehe inatokana wapi? Kusamehe ni tabia ya Mungu, ni tabia halisi ya Mungu. Na wakati mtu anapookoka lazima akamatie ile tabia ya Mungu. Ulipompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulipokea sasa tabia gani? Ulikuwa na tabia ya kwanza, sasa unapata tabia nyingine. Tunaposoma kitabu cha tunaposoma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza na mstari wa 12 na 13, tusome. Tunasoma namna hii: bali wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Ningependelea upate kutambua neno hilo. Nirudi tena nikisoma. Ni Yohana Mtakatifu 1:12 na 13. Tunasoma namna gani? Bali wote waliompokea Kristo aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hiyo ni moja. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Unajua mtu anapozaliwa sehemu huwa anakamata tabia ya yule mtu ambaye amemzaa. Watoto wa fulani utakuja kuta wanaongea kama fulani au wanaishi kama fulani, hata kwa sura yake utakuja kuta kuna kwa tabia kama hiyo. Na sisi tumefanyika kuwa wana wa Mungu, tumefanyika kuwa watoto wa Mungu, na hilo linatusababisha tuwe na tabia kama ya Mungu. Na ile tabia ya Mungu, miongoni mwa tabia za Mungu, tabia moja ambayo ni moja tena ambayo ni dhahiri, ni tabia ya msamaha. Sawa? Ulipozaliwa mara ya pili kwa neno la Kristo, ulifanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na watoto wa Mungu wana tabia ya namna gani sasa? Kwa kuwa wamekwisha kusamehewa na kusafishwa kutoka katika ufalme mwingine na uzazi mwingine na kuingizwa katika ufalme wa Mungu na uzazi wake. Ufalme wa Mungu na uzazi wake. Ninakuonyesha jinsi ulikuwa katika uzazi, ulikuwa katika ufalme mwingine, ufalme wa shetani. Sasa unaingia katika ufalme wa Mungu. Lazima tabia ibadilike, ujikute unakuwa na tabia nyingine ambayo ni tabia ya kusamehe. Unasema Jack, mambo gani hayo? Yes, ndio hayo. Ni hayo hayo ambayo naongelea, kuwa na tabia kama ya Mungu ya kusamehe. Sawa? Tuko pamoja? Nilisema sitaongea mbio mbio sana, nitakwenda pole pole ili upate kunielewa vizuri. Na ungelikuwa na Biblia karibu yako, ungelikuwa unaandika, unasoma au unaandika sehemu ili upate kujisomea mwenyewe. Katika Wakolosai 1 mpaka 1:13 utaona maneno mazuri ya kuonyesha jinsi ulivyozaliwa mara ya pili na umepata kuingia katika uzazi mwingine. Si ule uzazi tena wa kwanza, bali unakuwa katika uzazi mwingine wa pili, uzazi ambao ni wa Mungu. Na hapo lazima upate tabia ya Mungu, upate tabia ya kusamehe. Sasa hivi naongea na wale watu ambao wamekwisha kumpokea Yesu Kristo kwa mfalme na mwokozi wa maisha yao. Kwa sababu wengi miongoni mwa wale ambao wanatusikiliza, kuna wale mpaka sasa hawajasamehe. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili, wewe kabla bado hujazaliwa mara ya pili, na kabla ya kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulikuwa na tabia ya dunia, iliongozwa na ufalme wa dunia, iliongozwa na ufalme wa shetani. Sasa hivi umebadilishwa Umekwisha kuzaliwa mara ya pili, umeingia katika tabia nyingine. Lazima ukamate tabia ya huyo baba mwingine ambaye amekuzaa sasa, kwa sababu umekwisha kukiri wokovu na umekwisha kukiri kuwa Yesu Kristo ndio Mwokozi wa maisha yako, na hapo mambo yako lazima yaongozwe na Mungu mwenyewe aliye ndani yako. Sasa tunaposoma kitabu cha pili cha Petro 1:3-4, tunasoma namna gani? Kwa kuwa uwezo wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Utauwa ni utakatifu, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno na thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Nataka kuonesha tabia ya uungu ya kusamehe, mkiokolewa na uharibifu uliomo ndani kwa sababu ya tamaa. Basi utasoma tu hapo, ni Petro, kitabu cha pili cha Petro 1, utasoma mstari wa 3 na wa 4. Basi hapa tunaona wazi kabisa kuwa kwa uweza ule ule uliokuwezesha kuwa mwana wa Mungu unakuwezesha kuipokea tena sasa na tabia ya Mungu. Na tabia ya Mungu iliyo wazi ni upendo kwa Mungu, kwa sababu unajua Mungu ni upendo. Na wale ambao wamepata tabia hiyo ya umungu lazima wawe na upendo. Na wakati watakuwa na upendo, watasahau na kusamehe dhambi za wenzao na kuwasamehe na kufuta yote. Na tunapotaka kuongea kuhusu tabia ya Mungu na jinsi upendo ndio unaleta mambo hayo, utakuja kuta upendo ni uvumilivu, upendo ni fadhili, upendo hauhusudu. Hayo tunaweza soma kitabu cha kwanza cha Yohana 4:8. Tunasoma namna gani? Ni upendo ambao huvumilia, hufadhili, huhusudu, hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Yani utasoma soma tu hayo utayaona jinsi yalivyo. Sitaenda kusoma soma mistari zaidi. Nataka upate kutambua ile tabia ya Mungu ya kusamehe ikuingie ndani yako, sababu umekwisha kuzaliwa mara ya pili. Umezaliwa sehemu nyingine, unakuwa sehemu nyingine, unakuwa katika nyumba nyingine. Unajua wakati mtu amezaliwa, ile nyumba ambayo amezaliwa ndani anapata, lazima apate tabia ya hiyo nyumba. Na ikiwa watu wa hapo wana tabia na tabia hii, mara nyingi asilimia kubwa kama 70 au 80, unakuja kuta yule mtu anakuwa sasa na tabia ya hapo ambapo amezaliwa na ndio sehemu ambapo ameishi. Utakapokuja kuchunguza Mungu, utakuja kuta Mungu anasamehe kwa upendo. Ndani yake ana upendo, ndio tabia nzuri ambayo anayo ya kusamehe. Nataka kuingiza jinsi utakavyosamehe pia na kusahau. Unajua nilianza kuambia samehe, lakini nakuingia sasa nakwambia usamehe pia na usahau. Walokutendea mabaya ni wengi ndio, walokukosea ni wengi ndio. Utakuja kuta wewe umekosewa madogo, kuna yule mwingine amekosewa makubwa na amesamehe. Nakwambia ili kuifahamu zaidi na kuitafakari zaidi tabia ya Mungu ya kusamehe na kusahau, Mungu anasema namna gani? Anasema hivi: mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitakumbuka dhambi zako. Hiyo ni kitabu cha Isaya 44 kwenye 25. Inasema namna gani? Mimi ndimi niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, mimi mwenyewe. Yani Mungu ndio anasema, wala sitakumbuka dhambi zako. Hapo kuna maneno mawili, kuna kusamehe makosa kwa manufaa yangu, kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Ina maana kwamba wakati tunasamehe, wakati Mungu hapa anazungumza kwamba anasamehe, anasamehe kwa manufaa yake mwenyewe. Unaelewa vizuri? Ina maana kwamba na sisi wakati tunasamehe, tunasamehe kwa manufaa yetu wenyewe, kwa sababu utakaposamehe mwenyewe utasikia moyo wako unakuwa rahisi, eh? Si kwamba hautakuwa tena mzito, kwa sababu wakati ule wote ulikuwa ukienda ukibeba yule mtu ndani ya moyo wako. Lakini wakati utakaposamehe, unasamehe ni kwa manufaa yako mwenyewe. Sasa unakwenda kujisikia uzito umekwisha. Na neno la pili linasema namna gani? Wala sitazikumbuka dhambi zako tena.
Basi nikwambie ndugu yangu, haya ni maneno ya Mungu ambayo aliyasema kwa kutumia kinywa cha nabii Isaya kwa ajili ya watu baada ya kufunga agano jipya katika damu ya Yesu Kristo pamoja nao, kwa kuwa katika agano la kale kulikuwa makosa ambazo ni dhambi ambazo zilikuwa hazisamehewe, zilikuwa zinafunikwa. Sijui unaelewa. Utakaposoma kitabu cha Waebrania 10:1 mpaka utaendelea mpaka 25. Dhambi wakati wa agano la kale ilikuwa haisamehewe ili mtu apate kusahau au Mungu apate kusahau. Lakini Mungu alikuwa akiandaa lile agano jipya ambapo Yesu atakapokuja, ndipo alipitia nabii Isaya akasema, mimi ndimi nifutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe na wala sitakumbuka dhambi zako tena. Ile wakati ule wa kale ilikuwa kwa damu ulikuwa unafunika dhambi hiyo, na wala hii ilikuwa haifutwi wala kusahalika. Nakwambia nini? Wakati mtu amefunika kitu, atakapotaka kukiangalia tena atafunua ile kitu na ataona kile kitu ambacho amefunika. Sawa, tunaelewana vizuri? Ila wakati mtu atataka kusamehe, nilikwambia leo nitakwenda polepole upate kunielewa vizuri. Wakati mtu atakapokuwa amesamehe na kuvuta, na wala neno la Mungu linasema na wala sitakumbuka tena dhambi zako, ina maana kwamba utachukua uvute. Sijui umeshaona kwenye ubao sehemu shuleni, wakati mmeandika kwenye ubao, inakuwa wakati wa kuvuta, unavuta na inatoka yote, na wala utakumbuka iliandikwa nini pale. Kitu ambacho utakachokikumbuka ni kile ambacho umekiandika labda kwenye buku lako. Ndugu yangu, mazito. Ninapokuambia kusamehe, ninaona unamwangalia jirani yako, unamwangalia ndugu yako. Unajua watu wa kwanza ambao wanakosana ni waume na wake. Watu wengine ambao wanakosana ni wazazi na watoto. Wengine ambao wanakosana ni watu ambao wanaishi pamoja. Wengine ambao wanakosana ni watu ambao wanatumika pamoja. Na hiyo kuepuka kukosana, lazima ukae kwa pori huko mwenyewe. Na haitawezekana. Utakapoishi na watu tu lazima utakosana. Mara nyingine umejifikiria utoke hapo uende sehemu nyingine ili usirudi tena kukosana na watu. Na huko mahali unakwenda kuna watu tena utakosana. Mara nyingine umependelea uhame hata kanisa au ministeri ambayo unayo ili usikosane tena na watu. Lakini tena huko tena kuna watu lazima utakosana. Sasa upate tabia ya umungu ya kusamehe na kufuta kabisa, na wala usikumbuke dhambi za yule mtu. Ndugu yangu, sijui nikwambie nini. Basi unapojifikiria kwa neno hilo ambapo Bwana anasema mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mimi mwenyewe, unajifikiria nini? Ina maana kwamba wakati hausamehe mwenyewe unakuwa umejikosea, kwa sababu mwenyewe tena mzigo mzito unabaki ndani yako. Tusome kitabu cha kwanza cha Yohana 1:9. Inasema namna gani? Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ninasoma mara tena. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ni kitabu cha kwanza cha Yohana 1:9. Ninakwenda polepole, niseme nini? Ukitubu dhambi zako kwa Mungu katika roho na kweli, Mungu anakusamehe na anafuta dhambi zako, na mbele yake yote yanavutwa. Na itadhihirika kwamba ni kama hukufanya lolote, ni kama hukufanya kosa lolote, sababu amevuta yote na yote ameyasahau. Na hiyo sasa ndiyo maana ya kuhesabiwa kuwa haki mbele za Mungu katika Kristo. Ile damu ya Yesu Kristo imetusababisha sisi wana wa Mungu, sisi watoto wa Mungu, kukubaliwa na kuwa haki mbele za Mungu. Na wakati umeshaingia ndani kuwa katika wale watoto wa Mungu, lazima upate kuwa na tabia ya umungu. Na hiyo tabia ya umungu ni kusamehe na kutokukumbuka makosa yote. Nasema nini? Kusamehe ni nini? Ni kufuta pamoja na kutokukumbuka makosa yote. Utakapokumbuka makosa ya mtu na kusema jameni, ninakumbuka wakati ule, na kuanza kulia, unaanza kumbuka yale machozi na zile tabu na zile shida ambazo umeziishi kutokana na makosa ya mwenzako ambayo umekufanyia, hapo unakuwa hujafuta na wala unakuwa ungali ukikumbuka. Lakini ile tabia ya Mungu inatusababisha sisi kufuta makosa yote na kutokukumbuka tena yale makosa ya yule mtu. Je, wewe hukosi? Mbona unataka kuweka kosa la mwenzako ndio uliweke mbele, lakini wewe si unakosa na wewe? Je, wewe ni mtakatifu 100 kwa 100? Amepata kusamehe makosa yote na udhalimu wote. Yale yote ambayo ulikuwa ukiyatembelea, Bwana amekusamehe kama jinsi tumesoma, na amefuta yote. Ni nafasi yako wewe, ni nafasi yako wewe kutambua vizuri sana kwamba lazima usamehe. Kuna nguvu zingine ambazo ni nguvu za msamaha. Ni tofauti na maisha ya kawaida ambayo uliowahi kuishi. Ni tofauti na kile kitu ambacho ulichokiishi. Na wala mara nyingine mtu anaweza jiuliza maswali, kwa nini Mungu anatusamehe? Na kwa nini anafuta makosa yetu sisi? Je, ulishawahi kujifikiria unasema kwa nini, unajiuliza mwenyewe unasema kwa nini Mungu ameamua kunisamehe mimi na akafuta mabaya yote niliyotenda na akatoa hukumu mbele zangu yote akatoa na akakubali kumtoa Kristo ili afe kwa ajili yangu. Je, ulishawahi kufikiria mambo hayo? Si unajua makosa yote umeshayafanya katika maisha yako? Si unajua mabaya yote uliyoyatenda katika maisha yako? Ila Mungu amekusamehe. Watu wengine wanafikiri kwamba wokovu unakuja kwa kumpendeza Mungu kwa matendo yao, na matokeo yake wanajihesabia haki wenyewe badala ya kuhesabiwa haki na Mungu. Wewe usijihesabu wewe kuwa mwenye haki, bali acha Mungu akuhesabu kuwa mwenye haki kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa Bwana Yesu Kristo ambaye imetoka msalabani ili pate kutuokoa sisi. Utasikia mtu akijipiga kwenye kifua anasema mimi sina dhambi sababu mimi siibi, mimi sizini, mimi silewi, sijatengwa hata kanisani, hata pasta wangu ananitrust, ananikubali kabisa. Ninaitunza vizuri Sabato, siku ya Sabato mimi ni vizuri, Jumapili sijui kuna wale wengine Sabato ni siku ya Jumamosi, unasema mimi kabisa Jumapili au Jumamosi mimi mambo yote ni mazuri. Kwa hiyo sina kosa kwa Mungu. Una makosa na una dhambi. Utakapochunguza kwa siku unakosa mara nyingi na una udhalimu mara nyingi na una dhambi mara nyingi, lakini Bwana ameamua kukusamehe. Na wakati alimtuma Yesu Kristo kuwa mfalme na alimtuma Yesu Kristo ili aje kutuokoa afe, ulikuwa hujazaliwa. Ina maana kwamba alikusamehe bado wewe hujaomba msamaha. Na hiyo ni kwa neema kubwa. Jack, leo nasema pole pole, nenda taratibu, sitaongea nyingi sana, sitasema kwa haraka, nataka unielewe vizuri. Unaposoma kitabu cha Waefeso 2:8 mpaka unaofika kwa 9, utasoma neno hili linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo. Sehemu sana hii inasema si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Hakuna ulichokitenda ili upate kusamehewa. Nimetoka ninakuja kuambia usamehe, na usamehe ufute yote, na baada ya kufuta yote usahau yote. Sasa nakuletea kwamba si kwa matendo yako mema ndiyo ilisababisha wewe usamehewe, na si kwa matendo mema ya huyo mtu ambaye amekukosea ambayo itakayosababisha wewe umsamehe, Si lazima aje kuomba msamaha. Mambo yanakuwa mazito, nasema Jack, leo mambo yanakuwa vipi? Mambo yanakuwa ndio hayo hayo. Basi kwa hiyo unaona kuwa matendo yako pekee hayawezi kuletea wokovu au ondoleo la dhambi, bali nakwambia ni kwa Kristo, tena kupitia nini? Kupitia neema tu. Kwa sababu tunaposoma katika kitabu cha Yakobo 2:26 inasema namna gani? Inasema kwamba hakuna imani bila matendo. Matendo yanaleta imani. Matendo hayaleti wokovu. Hapana. Yale yanaleta imani tu. Basi utakuja kuchunguza kwamba kitu kinachomfanya Mungu kukusamehe si uzuri wa matendo yako, hapana. Bali anasamehe kwa ajili yake mwenyewe, kama jinsi tulivyosoma katika kitabu cha Isaya. Inasema namna gani? Mimi ndimi niyafutaye makosa yako wewe kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Basi kumbuka kwamba siko matendo yako mwenyewe yaliyosababisha wewe unasamehewa. Kwa sababu Mungu anaposamehe anasahau, na wewe unaposamehe sahau. Sahau, sahau yote. Kwa sababu anasema wala sitakumbuka dhambi zako. Wakati mwingine nilikuwa nikifundisha hapa kwenye redio hivi Zigiro, nikasema kuhusu kusamehe. Mtu mmoja akanijia akaniambia, Jack, unafikiria kweli ni rahisi kusamehe? Na aliniambia akilia machozi, na yeye alikuwa hajaokoka, alikuwa si Mkristo. Unajua sababu hii radio inasikiwa na watu wa dini tofauti na dini ambazo si za Kikristo. Yeye alikuwa katika dini ambayo si ya Kikristo. Akaniambia, Jack, kweli naweza nikasamehe mimi, nisamehe, nisamehe kabisa na nisahau? Akaniambia naweza kusahau, lakini kovu ya yale ambayo amenitendea nawaza sitasahau. Akilia machozi. Na alikuwa ni mama, akanionyesha kwa paja lake sehemu ambapo ameungua, sehemu kubwa. Akaniambia, unaona kovu hii? Hakuna mtu ambaye anaiona. Lakini hapa ni wakati mume wangu amenichoma moto ndani ya nyumba. Ameleta mafuta ya gari essence, na akaleta na akachukua godoro matla akaweka hapo. Unajua hivyo vitu viwili vinawaka sana, na akanifunganiana kwa mlango na akachoma moto. Jack, utasamehe namna gani mtu ambaye amekutendea namna hiyo? Nilipata muda mzuri wa kumfundisha kuhusu kusamehe, kwamba kusamehe si unamtendea wema yule mtu, bali unajitendea mwenyewe wema. Na unaposamehe mwenyewe unajisikia unakuwa rahisi ndani ya moyo wako. Na wakati unapoomba unasikia unaomba ombi linafika. Lakini usiposamehe hutabadilisha lolote. Ye yule mtu ataendelea anapita tu na anaendelea ubaya wake, au labda ameshaokoka anaendelea uzuri. Wewe unabaki tu kimuona moyoni mwako unanyonga, unajisikia vibaya, unakula mbanga sijui nini. Lakini yeye mwenyewe anaendelea. Sasa wewe ndio unajikuta uko katika shida, halafu yule mtu naye ameendelea vizuri. Bwana ametusamehe. Hebu niongee na wale ambao wana huduma mbalimbali. Ninaposema wale wahudumu, ni yule yeyote ambaye ana kazi tofauti katika ufalme wa Mungu. Ninasema nini? Ninasema huduma za watumishi wengi zinakwama mara tu anapokumbuka mambo aliyoyafanya zamani au maneno aliyoyasema. Hata kama amekwisha kuyatubu zamani, lakini anapoyakumbuka tu anajisikia asiendelee hata kumfanyia kazi Mungu, kwa sababu anajikuta kumbe yeye ni mwenye dhambi wa sana. Ila tu nakumbusha, Bwana amekwisha kusamehe. Sema amen. Umeua ila umesamehewa. Shetani ndio anakukumbusha mambo hayo yote.
Kuwa umewahi kuzini, umewahi kupigana, umewahi kutusi watu, umewahi. Kila wanapotaka kufanya kazi, shetani anafika anawaonyesha kwamba hawawezi kwa sababu wewe ni mwenye dhambi. Lakini tumesamehewa, si kwa kazi zetu ambazo tunazifanya, bali ni kwa neema tu ya Mungu. Ninakwambia kwamba unaposamehe unaweza pata hata baraka kupitia kusamehe. Shetani anakuonyesha kwamba huwezi hata pata baraka kwa sababu wewe hukusamehewa. Ile ninakuonyesha kwamba wakati unasamehe na wewe mwenyewe unasamehewa. Wakati unapokumbuka kwamba umesamehewa, inakuwa vyepesi sana, vyepesi sana. Hebu tupate kupumzika na wimbo huu, wimbo usemao samehe, samehe. Na hapa utajipatia kujifunza neno kubwa katika maisha yako.
Wengi mulivunjika mioyo sababu mulitegemea wanadamu kuliko Mola. Wanadamu si waaminifu. Wengi mmejaa na vikwazo na machungu sababu mulitegemea wanadamu kuliko Mungu. Wanadamu hawaaminiki. Mwanadamu ana kizuri, mwanadamu ana uwema, kila mfanyiacho ni kibaya, njama ya kukunyanyasa. Samehe, usitarajie mazuri kutoka kwa mkono ya mwanadamu. Mwanadamu chosha moyo, mwanadamu ni masikini, mwanadamu ni kinyonga, mwanadamu ni muongo, mwanadamu ni kigeugeu. Hiyo ni maumbile yao. Uye, oh, samehe wewe, ingawa amekutendea mabaya, usirudishe mabaya, tibu mabaya na mazuri. Usitegemee mwanadamu, mwanadamu heshimu agano. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa milele na milele. Mwanadamu akikusaidia, kazi yake ni kusema sema kila mahali aendapo, Yake ni kusema sema. Mwanadamu akikusaidia ulimwengu nzima utajua. Kama singekuwa mimi Esengwa singekuwa vile alivyo. Ni mimi tu ndiye nilimfanya akawa vile alivyo. Tena wema uende zako, malipo mwachie Mola, ye ajuaye riziki zetu za jana, leo na kesho. Ye ni Mungu wa wanyonge,
Ndugu msikilizaji, hebu tuendelee ili tupate kumalizia malizia, na nitapata kuombea kila yeyote ambaye anahitaji kusamehe. Sawa?
kihitaji ulicho nacho
Sawa? Unaweza kujiuliza, unasema je, aliyekukosea asipokuomba msamaha ufanyeje?
mbali mbali.
Hilo ni swali mara nyingine watu wameshauliza mara nyingi, hata mimi wamekwisha kuniuliza, hata mwenyewe labda unajiuliza, unasema sasa mtu asiponiomba msamaha nitamsamehe namna gani? Nasubiri aje aniombe msamaha alafu baadaye nipate kumsamehe. Tusome katika kitabu cha Marko sura ya 11 na mstari wa 25, tusome na 26. Tusome 25 na 26. Tunasoma namna gani?
Makosa yenu siyaoni tena, nasonga mbele na maisha.
Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Hiyo ni moja. Mtu asipokuomba msamaha utamsamehe, sababu na wewe usamehewe. Wewe unahitaji Mungu apate kusamehe. Jambo la kwanza utafanya, utaomba msamaha wewe ili upate kusamehewa na wewe. Sawa? Tunaendelea. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Unasema Jack, mstari huo sikuwa niliusikia vizuri. Nikwambie ili upate kuandika, utasoma baadaye. Marko 11:25 na 26. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Yesu Kristo aliyesema maneno haya kwa wanafunzi wake wa kwanza alipokuwa akiwafundisha juu ya imani. Maneno haya ya Yesu yanatuhusu hata sisi tulio wanafunzi wake wa siku hizi. Yesu Kristo katika maneno haya anazungumza na wanafunzi wake kwa sababu walikuwa ni watu ambao wanakosana, sababu ni watu, ni binadamu. Na yule aliyekosewa na mwingine lazima atambue kwamba lazima asamehe ili naye pia apate kusamehewa na Baba wa mbinguni. Na kuna vitu nitaweza sema kama naweza sema vitu vitano ambavyo vinaweza kusaidia ili upate kusamehe. Na hivyo vitu ni vitu vya umuhimu. Utakapofikiria hayo na kuyaweka vizuri, utakuja kuta ni mambo ambayo yatakusaidia sana. Tunaposoma katika kitabu cha Wafilipi 4:4, tunasoma neno hili linasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Utakapokuwa na furaha ndani yako, ni vigumu kukataa kusamehe. Kwa sababu wakati mtu anakataa kusamehe, anajisikia moyoni mwake ni kama hana hata raha na hana hata furaha. Lakini neno hili utakapoingiza ndani yako na kutambua kwamba neno linasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini, basi hautatenda ubaya tena. Neno lingine linasema namna gani? Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Hapo ni Mathayo 4:11 mpaka 12. Neno la kwanza ambalo linaweza kusaidia ili upate kusamehe, uwe na furaha, uwe mtu wa furaha siku zote. Sawa?
Utakapofurahi siku zote, basi hilo ni neno kubwa ambalo litakalosaidia katika wewe ili upate kusamehe. Kitu kingine, hasira ipeleke kwenye maombi. Kuwa na hasira si vibaya, lakini vibaya ni kwa hasira hiyo inakutendesha dhambi. Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso 4:26 kwa 27, unasema Jack, siku zote ulikuwa ukifunza kwa mstari moja tu, moja tu, lakini leo umeshatupatia haya nyingi. Leo nimependelea nifundishe, sikupendelea nihubiri, ila nimeingia katika kufundisha na kuhubiri pia. Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso 4:26 mpaka 27, tunasoma namna gani? Muwe na hasira, ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka, wala msimpe ibilisi nafasi. Ina maana kwamba wakati unakuwa na hasira unampatia ibilisi nafasi. Nakwambia ili upate kusamehe, hasira yako ipeleke kwa maombi. Nenda ukaombe na hasira itaisha. Hapo hapo unaposhuka kidogo utasoma sehemu inasema uchungu wote na ghadhabu yote na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu. Waefeso 4:31. Hayo ni mambo mawili tumeshaongelea kuhusu wewe ili upate kuweza jinsi ya kusamehe. Ninataka nitakuletea mambo matano tu na itakuwa ni muda wa kukuombea. Na utakapoweza kufuatisha mambo matano hayo mambo yatakusaidia sana. Kitu ingine ni kusamehe na kusahau. Kusamehe na kusahau. Hapa nawaingilia sasa waume na wake. Labda unaweza kuwa na mke wako au mume wako. Tuanzie mume. Unaweza kuwa na mume wako mlevi, mgomvi, malaya, sijui mambo tu mabaya. Mtu wa matusi mabaya mabaya. Unajifikiria, je, naweza msamehe kabla bado hajabadilika? Yes, unaweza msamehe. Anaweza kuwa ni mke wako ndio hivyo alivyo, mlevi, mgomvi, malaya, sijui mambo mabaya mabaya machafu ambayo anazungumza katika kinywa chake. Naweza msamehe bado hajaniomba msamaha? Yes, unaweza msamehe. Na si humsamehe kwa manufaa yake, bali unamsamehe kwa manufaa yako wewe. Unaweza kuwa na mtoto wako anavuta bangi, umempa maadili mazuri, umempatia mafunzo mazuri, lakini mtoto hataki kubadilika. Mwingine aliniambia, mimi babangu alikuwa ni mlevi. Unaweza kuwa na baba kama huyo, alikuwa ni mlevi, amechukua parcel zote amezipana huko kwenye kabare, anakunywa pombe, anasaini huko, anasema nitakunywa pombe za kiasi hii labda na parcel nitawapatia. Kuwa na mzazi kama huo, je, si balaa? Ila utamsamehe bado hajakuomba msamaha? Yes, utamsamehe. Na si kumsamehe tu, na kusahau. Nasema Jack, unaniletea mazito sana. Unaniletea mazito. Hebu tusome Mathayo 18:21 na 22. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata mara 7 mara 70. Mara 7 mara 70, 70 fois 7 au 7 fois 70. Utakapofanya hiyo hesabu utakuja kukuta ni hesabu kubwa sana. Luka 17:4-5 nasema namna gani? Na kama akikukosea mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Mitume wakasikia hii neno si la kawaida. Hapo kwa 5 utasoma nasema mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Waliona ni jambo ambalo si la kawaida. Mtu anakukosea mara moja, anakwenda anarudi anakuambia nisamehe. Unasema yes, nakusamehe. Anarudi mara ya pili, nisamehe, mpaka mara 7. Yesu sasa anamwambia Petro, anamwambia si mara 7 tu, mara 7 mara 70. Niseme Kiswahili nyingine hapa Bujumbura. Samehe. Samehe na kusahau. Na hilo ni neno ambalo litakusaidia wewe kwa manufaa yako mwenyewe.
Neno lingine la nne, mpende adui yako na umwombee. Hiyo itakusababisha wewe kumsamehe. Unaposoma Mathayo 5:43 na 45 na 44, utasoma namna hii: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Hiyo ilikuwa na Agano la Kale, sawa? Lakini mimi nawaambia, nani anasema hivyo? Yesu Kristo. Wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Si kuwasamehe tu, pia uwaombee. Si kuwaombea balaa au kuwaombea laana, uwaombee baraka. Unasema, Jack, mambo gani hiyo? Basi nakwambia si usome Biblia Mathayo 5:43 na 44. Ukiona jirani yako ana njaa, mpe chakula. Ikiwa unaona jirani yako, adui yako, sorry, adui yako ukiona ana shida, watoto wake hawana karo za shule, unamwombea Mungu, msaidie yule adui yangu, yule ambaye amemuua ndugu yangu, yule ambaye alitaka kuniua, yule ambaye ameniweka korokoroni, sasa hivi uko gerezani, sijui Mbimba au sehemu gani, uko korokoroni. Baba, yule ambaye ameniweka, mtazama watoto wake hawana pesa za shule, Baba kumbuka kwamba mke wake ni mgonjwa, Baba kumbuka, mponye. Unasema Jack, Jack, hayo ni mazito, hata kama unacheka mimi hapa nalia. Yes, ni mazito. Yule ambaye amekufukuzisha kazi sasa hivi umekuwa sijui, umekuwa mtoto wa mitaani, umekuwa tabani, umekuwa kwa Kinyarwanda wanaita maibobo, kwa Kirundi wanaita mtimbai. Umekuwa mtimbai, sijui umekuwa namna gani kwa sababu ya mtu fulani. Yule ambaye amekufukuza katika nyumba yako, amepeleka parcel yako, lakini ile nyumba ambayo amepeleka haina umeme. Kila siku anasumbuka kwa kupata kujifunza au watu wake kujifunza. Muombee, unasema Baba, yule ambaye amenidhulumu nyumba yangu, tazama hana umeme ndani ya nyumba yake, tazama hana maji, kila siku anapita hapa akipeleka, anaenda na ndoo kwenda kutafuta maji. Baba msaidie apate maji ndani ya nyumba yake. Nasema Jack, hii moja mimi sikudanganyi, ni ukweli wa Biblia bwana, neno la Mungu linaturuhusu hiyo. Ndugu yangu, mazito ya tano ndio nakuletea sasa. Kubali na ufahamu kwamba si wewe unaoishi, bali ni Kristo ambaye anaishi ndani yako, na itakusababisha unasamehe. Unaposoma katika Wagalatia 2:20, tunasoma namna gani? Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili, ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tunaposoma Kolosai 3:1-3 tena, inasema namna gani? Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Bwana Mungu. Amen. Ndugu yangu, najisikia tu ungesamehe tena. Samehe mara tena. Ndio ulikuwa umesamehe, lakini ulikuwa hujafika kuondoa ile mizizi ya lile kosa ambalo yule mtu amekufanyia. Amekukosea ndio. Ameua mzazi wako ndio. Ameua mtoto wako, ameua mke wako, ameua mume wako. Umeteseka sababu ya yule. Maisha ambayo nayo leo mabaya ni sababu ya yule. Amekufukuza hata kanisa, labda umeanza pamoja kanisani. Amekufukuza hata katika huduma, yani ministeri ambayo ulikuwa pamoja naye. Wewe ndio umetumika, wewe ndio umechoka na misaada umepata kupitia wewe. Sijui hiki na kingine ilikuwa hivi, lakini nakwambia samehe. Na wala usiposamehe hutarudishiwa tena yale yote ambayo umeibwa. Samehe ili Bwana naye apate kusamehe. Tabu nazo ndiyo zimesababishwa na mtu, lakini nakwambia samehe. Mpaka sasa hauzai. Binti moja ameniambia akilia machozi, akanambia sitawahi kusahau mtu fulani kijana ambaye amenipachika mimba na akaniambia niitoe atanioa. Nilipoitoa Akafika na ananitoka. Na sasa niko hapa mpaka sasa sijapata mume. Na watu wamejua hiyo neno kwamba nimetoa mimba. Nakwambia ndugu yangu, hayo ni mazito na ni machungu sana. Wakati mtu anazungumza na lia, sasa hii naona unakumbuka mtu ambaye amekosea, lakini nakwambia msamehe. Ulikuwa umekwisha kujizungumzia mwenyewe, sitawahi kuongea naye, sitawahi kumtembelea hata mtoto wangu, eh? Siku moja namtembelea mtu, ananiambia ati unajua mimi nishawaambia watoto wangu kama fulani ndio adui yetu. Katoto kadogo kangali kanajifunza kusema, akakauliza nikiwa karibu yake, akakauliza adui ni nani? Kalikatoka akasema adui ni fulani. Yaani amepandikiza uadui mpaka katika watoto. Je, umesamehe? Nasikia uchungu moyoni mwangu kutokana na watu ambao hawasamehe. Na usiposamehe utabaki katika shida, sababu kama hiyo mzazi ambaye amefundisha mtoto namna hiyo, yule mtoto atakuwa na ubaya na atatendea ubaya yule mtu wala watoto wake, na watoto wa yule mtu nao pia watatendea ubaya watoto wako. Yani tarudi kirudi kirudi. Na ndio maana Afrika shida zinaendelea, dhambi zinaendelea, uovu unaendelea, vita vinaendelea, umasikini huendelei tena katika maisha. Maisha yako inakuwa ni kuangalia fulani kama ameendelea namna gani. Ikiwa amenunua nguo ndio na wewe unanunua tena nguo ili mpinzane wewe na yeye. Hauna tena mradi, yeye amenunua nguo lakini ana kitu kingine amenunua, labda ana biashara nzuri au ana mshahara mkubwa kuliko wewe, lakini anachukua hiki kitu na wewe unaendelea hiki. Inakuwa ni kupinzana, inakuwa mambo kama hiyo, kwa sababu hujasamehe. Unasema siku ile amenitukana kaniambia mimi niko maskini, sasa na mimi nitamwonyesha kwamba mimi siko maskini. Tangu siku ile amenidharau kana. Basi nakwambia sitaongelea mingi tena leo. Nakwambia samehe. Sijui sababu gani Bwana ameleta neno hilo leo. Leo ni siku yako. Nilikuwa sijui kwamba leo nitaongea hii, lakini nakwambia leo ni siku yako ya kusamehe. Ningapendelea utubu leo. Usione cheo chako, hata wewe ni mtu mkubwa sana katika nchi hii. Nakwambia leo utubu na usamehe, na usamehe na usahau. Ah, mazito ndugu yangu. Utaona ndani ya nyumba mume na mke wanaangaliana, utafikiri ni panya na pusi. Mmoja anapoangalia mwingine anakula mbanga, mwingine na... Samehe. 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 Ninasema tena samehe. Ninarudi tena mara tena samehe. Kwa sababu na sisi tumesamehewa. Na usamehe ili nao pia upate kusamehewa. Bwana na makusudi ya kukutumikisha wewe, sababu wewe ni chombo chake. Kuna sehemu nyingine ambayo ulikuwa unahitaji kufika katika hali ya kiroho, lakini hujaifikia sababu hujasamehe. Unajiambia mimi sizini, mimi siibi, mimi siui, sifanyi, lakini hausamehe. Samehe. Samehe, samehe, samehe. Hebu tuombe, ila nakwambia usamehe. Kama uko ndani ya gari, sijui uko sehemu gani. Kama uko ndani ya nyumba, kama uko kwa barabara, kama uko sehemu yoyote, nenda tu karibu ambapo sehemu itakuwa vizuri kwa maombezi. Ujishike kwa kifua chako. Ikiwa uko sehemu ambapo unaweza hata kupiga magoti, piga magoti. Nataka nimuombe Mungu, nao upate kumlilia Bwana, apate kupatia roho ya kusamehe, ili na wewe upate kusamehewa na yale mahitaji yako yote yapate kupata jibu. Samehe. Leo ni siku yako wewe kusamehe. Josephat, leo ni siku yako ya kusamehe. Joseph, leo ni siku yako ya kusamehe. Andrea, leo ni siku yako ya kusamehe. Josephine, leo ni siku yako ya kusamehe. Janine, leo ni siku yako ya kusamehe. Jean Paul, leo ni siku yako ya kusamehe. Chantal, leo ni siku yako ya kusamehe. Michelle, leo ni siku yako ya kusamehe. Wote leo ni siku yenu ya kusamehe. Samehe, samehe, samehe.
ili nawe upate kusamehewa. Nimesema majina si kwamba nakufahamu wewe, lakini nasema tu jina na kwambia leo ni siku yako ya kusamehe. Tunaomba Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, wewe ni Mungu mzuri, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu ambaye unayefaa. Unadhihirika wakati mzito, wakati mwepesi, wakati ufao, wakati usiofaa, wakati mtu amekula, wakati mtu hakula, wakati mtu amenenepa, wakati mtu hakunenepa, wakati mtu amekuwa mweusi, wakati hakuwa mweusi, wakati amepata na wakati amekosa, wewe unabaki u Mungu. Umependelea leo tusome neno hili la kusamehe. Samehe huyu baba ambaye siku nyingi amekaa na hasira na wala hakupenda kusamehe. Samehe huyu mama ambaye hakupenda kusamehe. Samehe huyu kaka ambaye amekataa kusamehe. Samehe huyu dada ambaye hakutaka kusamehe. Baba, ninakusihi usamehe. Samehe huyo na mfunze jinsi inavyompasha sasa ili apate kusamehe. Tazama huyu mwingine alikuwa haja kupokea Yesu Kristo kwa mfalme na mwokozi wake. Baba, naye pia msamehe, umoshe kwa damu yako. Umoshe kwa damu yako Yesu Kristo. Umpatie moyo wa kusamehe. Mpe asamehe. Mwache asamehe Baba. Mwache asamehe. Asitegemee tena wanadamu kuliko wewe, na apate kuendelea kukutegemea wewe. Yesu Kristo, utende hayo. Ninaamini kuwa utatenda, ni kupitia jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Ndugu msikilizaji wangu, katika ujumbe huyu maalum ulikuwa na Jackson Nkeshimana. Ubarikiwe mpaka usamehe. Ubarikiwe mpaka usamehe bila kuombwa msamaha. Ubarikiwe mpaka majirani zako ambao wamekosea uwasamehe. Ndugu zako ambao wamekosea uwasamehe. Mnaofanya kazi pamoja ya Mungu au ya mwili uwasamehe. Ujikute umesamehe. Na zaidi sana yakumbuke yale mambo matano ambayo tumeyazungumzia. Hayo yatakusaidia kusamehe. Bwana kujalie. Bwana kujalie katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Usitarajie mazuri kutoka kwa mkono ya mwanadamu. Mwanadamu chosha moyo, mwanadamu ni masikini.
Basi ikiwa una kile ambacho utahitaji kuongea na mimi, utanipigia 79 57 29, 79 57 14 29, 79 57 14 29. Hapo tutapata kuongea na wewe.
Samehe wewe, ingawa amekutendea mabaya, usirudishe mabaya, tibu mabaya na mazuri. Usitegemee mwanadamu, mwanadamu heshimu agano. Amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa milele na milele. Mwanadamu akikusaidia, kazi yake ni kusema sema kila mahali aendapo, kazi yake ni kusema sema. Mwanadamu akikusaidia, ulimwengu nzima utajua. Kama singekuwa mimi, Esengwa singekuwa vile alivyo. Ni mimi tu ndiye Mwanadamu atakupenda akihitaji ulicho nacho, akija kakiweka mkononi, baadaye hutupilia wewe mbali mbali. Samehe, oh, samehe, samehe adui zako wote, samehe, samehe wewe, samehe, samehe walimwengu, samehe wewe, mimi niwe wasamehe, makosa yenu siyaoni tena, nasonga mbele na maisha. Samehe, samehe wote, na usonge mbele na maisha. Yeah. Samehe, samehe wewe, mama yako, watu wote waliokukosea, watu wote, na usonge mbele, maisha bado ni mazuri. Songa mbele na maisha, usibebe watu mgongoni. Uketie mahali pa juu, enzini patakatifu, uzungukwaye na dhahabu, mwana kondoo wa Mungu, Mwokozi wangu. Malaika juu mbinguni wanakuabudu, nasi pia ulimwenguni tunakutukuza. Ni wewe Mungu, hakuna mwingine. Ee Yesu, nitakusifu milele yote. Ee Bwana, ninakuinua siku zangu zote za maisha. Sijui uliona nini ndani yangu ukanisamehe. Nafsi yangu ilijawa na dhambi ukazitupilia mbali. Sijui uliona nini ndani yangu ukaniokoa. Vile dhambi zangu zilikuwa nyingi ukazitupilia mbali. Umekuwa ngao ya maisha yangu na kimbilio langu. Umejawa na rehema, umejawa na neema, umejawa na rehema, oh. Umejawa na rehema Yawe.
Yangu inakuonea kiu na roho yangu inakutamani, nafsi yangu inakuonea kiu na moyo wangu unakutamani. Umejawa na neema, Mungu umejawa na rehema Yawe, umejawa